Basi hakuna shaka episode ya 8 hii hapa, lakini hebu nisikilize kwa makini ikiwa kabla hatujaanza picha au tujaanza episode ya 8. Basi kuna wawezeshaji hapa pia. Kumbuka kuna mtu mmoja anaitwa Magoha Studio, huyo anapatikana Newland Msongeni pale. Anauza flash disk, memory card, chaji za smart USB, chaji hizo za ukweli ambazo ni chaji faster charge, glass protector, cover za simu na CD za magasha pia zipo. Kwa namba za simu jamaa unaweza kuwasiliana naye 0676 56 34 56. Huyu jamaa anapatikana moja kwa moja Newland huko Motown Kilimanjaro. Wanamuita Magoha Studio. Big up sana mtu wangu. Alafu kuna mtu anaitwa Gura Studio. Huyu anapatikana sokoni kwa Masoloka, msitu wa Tembo TPC. Kwa namba za simu 0652 12 21 40. Basi kwa wale wakazi ambao kwa hapo maeneo ya Msoloka hapo msitu wa Tembo TPC hapo hapo sokoni hapo Gura Studio, basi ni chaguo lenu. Pia wanatoa huduma ambazo ni hair cutting salon, yani wale wanaonyoa, flash disk, memory card, chaji za simu, USB charger pamoja na glass protector. Basi hawa pia ni mawakala wetu ambao wanapatikana huko Motown Kilimanjaro huko, au sio, huko maeneo ya Newland Msongeni Magoha Studio, alafu na kule Masoloka sokoni kwa Masoloka pale msitu wa Tembo, basi ni Gura Studio. Big up sana. Tupige bao. Sawa. Basi tunakwenda kuangalia episode ya ngapi hii hapa? Hii ni ya 8 mzee baba. Kama hivi yani maana yake da. Tulia. Basi kwenye gari binti huyo ambaye
어떡해요? 에이미가 목김 싸고
wanamuita Seo Kang-hoon ameumia, lakini sasa da, kuna mtu amemrusha mwenzake, ameshamposti huko kwenye vyombo mitandao ya kijamii.
보니까요?
아이고, 건드릴 사람이 없어서 우리 에이미를 건드려?
Kwa hiyo unamfanyia mwenzako hivi kwa sababu ni kwamba wewe unafikiri kwamba tunaweza kushindwa kupata mtu mwingine.
알아본다고.
Akaambia kwa hiyo level nani atakayenitambua? Si bora watu waone kama nimefanya hivyo. Unaona eh? Kwa sababu tu basi naye aonekane kwenye mitandao. Aliomba ashushwe hapa. Ubinti anakuwa kama vile ana balaa kwenye shughuli yake. Hiko ndo kitu ambacho alichokuwa nacho. Hajajua kwamba kuna masuala ya uganga, kwenda kwa waganga kunyosha mambo ya itongo na itongo. Manake amejaribu sana. Alishakuaga na tukio kubwa kipindi fulani. Akapoteaga hapa muda mrefu. Unaona? Sasa amerudi tena. Unaona? Hakuna mtu anamtambua. Lakini bado kila ambacho anachofanya bibie Seo Kang-hoon, basi watu wanaona kama vile yuko sawa. Kwanza alienda huko kwenye mkutano siku hiyo. Yuko kwa nje huko anasubiri. Wao wanapiga ratiba za kuhusu masuala ya new product na vyakula ambavyo vinatakiwa viingie sokoni kwa sasa hivi. Manake wewe mshikaji unafahamu kwamba anamiliki kampuni kubwa kuhusiana na masuala ya chakula. Unaona eh? Wana oda mbalimbali kupeleka hata vyakula huko kwenye vyumba au kwenye majengo fulani ambayo ni majengo ya yatima nini ni aje. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapiga hela. Ana maduka makubwa, ana migahawa tofauti tofauti ambayo inauza vyakula ambavyo ni maalum kabisa. Hata Wachina wakija hapo Korea ni vyakula ambavyo wanapenda, Wajapani nini ni aje, vitu kama hivyo hapo. Mara kidogo anapata simu. Huyo binti alimpigia simu, jamaa akashtuka kidogo. Alikuwa anamhitaji atoke kwa nje kwa sehemu ambako ni sehemu maalum, wageni wa kampuni wanapokuja ndio sehemu wanapokaa. Hairuhusi mtu mwingine yote kukaa hapa. Unaona eh? Binti alikuwa ameshaagiza kinywaji. Hii ni sehemu maalum, pamoja na kwamba kuna vinywaji lakini kwa ajili ya watu maalum. Sasa huyu binti anampigia simu kuu, jamaa akawa amefika. Dada alikuwa amevaa miwani, alafu anaisosha mpendeza, huyo ndio bibie anaitwa Seo Kang-hoon.
만에 갑자기 연락한 거?
Yaani kwa ghafla tu anampigia simu baada ya miaka 3 iliyokuwa imepita. Ina maana kwamba wanafahamiana miaka 3 iliyokuwa imepita. Alikuwa rafiki yake. Kuna tukio binti alikuwa mfanya miaka 3 iliyokuwa imepita, sasa amerudi tena. Watu wamtambui. Akagamba kwamba mimi mtoto wa mama, nitaachaje kujua mahali ulipo? Maana alimuuliza kwamba umejuaje mahali nilipo? Akaambia hapa ni sehemu maalum ya wageni. Akaambia kwani mimi sistahiki kuja hapa kwa sababu mimi sio mtu tu wa kwenda kwenda tu sehemu za kiaina, hata mimi nastahiki kuwa hapo kwa sababu mimi nimeshakuwa najitambua, au sio? Kavua miwani. Amekuja kwa mtaalamu anamuita director Ma Sontae. Basi director anapokea heshima kwa sababu ndio mkuu hapa kutokea kule kwenye bar.
Kwa wahudumu wa kaunta pale.
오빤 내가 무슨 급으로 보여?
Haya, wewe unaniona mimi niko kwenye level gani? Level ipi unazungumzia? Niko level A, B, C au niko star level, 7 star level. Unanionaje hapa?
썼다.
Sasa nani anayejali kuhusu habari ya level?
거 상관없는 애잖아, 너.
그런 줄 알았는데 살다 보니까 그게 그런 게 아니더라고.
무슨 일인데 그래?
Yaani kwa jinsi binti alivyokuwa anahitaji kuishi, unaona eh? Sivyo jinsi ilivyokuwa. Sasa kuna mtu mmoja anawapiga picha, anampiga picha director Ma Sontae akiwa na huyu binti ambaye anamuita Seo Hakyung. Unaona eh? Anapiga picha kwa siri pasipo mtu yote kufahamu.
생각해보니까 내가 이 바닥으로 들어온 게 오빠 때문이더라.
Anasema kwa sababu amekuja kwenye uwanja, yani mimi hapa nafikiri kwamba nahitaji kuwa mwanamke ambaye nafanana kabisa kuwa mwanamke wako,
너 나 좋아했었어?
kwamba ulikuwa unanipendaga muda mrefu. Ni kweli binti alikuwa anampendaga. Akaambia bwana, usiekti kama vile hujui kwamba alikuwa sikupendagi, unafahamu kwamba nakupenda.
말 같지 않은 소리 하고.
Anataka kuwa ni binti mwenye heshima, lakini ni kwamba hawezi kuwa ni binti ambaye hana shughuli maalum kama jinsi shughuli zinavyompiga huko, akategemea kuwa na mtu mwenye maendeleo na nafasi kubwa kwenye maisha kama huyo hapa.
이라는 거.
Kwa hiyo anaahidi kwamba kama jamaa anampenda na anahitaji kuwa naye, yeye amshauri kwamba je, aendelee na kile anachokifanya, kwamba kuna mafanikio. Maanake ni kwamba binti anachohitaji ni maarufu,
오빤 날 여자로 안 보겠구나.
sawa,
그거 알았거든.
ndio kitu ambacho anachohitaji, lakini bado issue inakwenda tofauti.
뒤늦은 사랑 고백이야?
Ina maana kwamba issue iliyokuwa imekufanya uje baada ya miaka 3 kupotea ni kuweka confess, yani kutubu kwamba unanipenda.
별 미련 없는 바닥이라고 생각했는데
Akaambia naogopa, nahisi kama vile kwenye dunia nilikuwa nimekuja kwamba labda hakuna mtu atakayenikumbuka kwa sababu mimi si kitu, sina level B wala C.
그래서 완전히 밀려 어느 누구의 기억에도 없고 어느 누구
Hakuna hata mtu ambaye ameonekana akawa akakumbuka, yani hata topic ambayo nilishawahi kuzungumza kabla kwamba fulani alishaongeaga hivi, kama jinsi watu wengine wanavyokumbuka kwamba usemi huu aliusemaga mtu fulani, lakini kwa sasa hivi hayupo.
사라지는 거잖아.
Kama itashindikana kuonekana kwamba ana chochote ambacho ni cha kuigwa, basi anahisi kama vile atapotea pasina kupatikana, kwamba pasina kujulikana kwamba alipitia wapi, alikwenda wapi.
아니야. 아니야. 그래.
Sasa huyu binti akijaribu kufanya mambo yake anakuwa ni vigumu. Unaliona hilo likasti yani, ambayo ni aina ya chungu ambacho nakitumia kupika chakula.
무슨
Kumbuka huko ni kwa yule binti mchawi, bibi ya Ocho. Hivyo viungo walikuwa wanashika kwa mikono, wanaipua, yani ambavyo ni vya moto. Unafahamu chungu wa sufuria ikiwa jikoni jinsi inavyokuwa ni ya moto eh? Alafu hizi bakuli ambazo ni bakuli za chuma ambazo zimetengenezwa kwa aina fulani vya chuma inaitwa cast iron. Waga binti alikuwa na tabia ya kuinua, anaosha, anafanyaje?
무겁지.
Yani maana hivyo vyuma vimetengenezwa kwa udongo wa mawe. Binti alikuwa na tabia ya kuosha vyombo, kufanyaje? Akiagiza tu hivi kijiko kinakuja, maji nini, lakini hamna kitu. Akamshtua bibi yake mdogo.
떨어질 뻔했잖아.
Mbona muda wote ni aje mafaa tu napoteza tu mimi mtoto napotea nashindwa.
애 생길 일은 저질렀고?
Kwa hiyo unajikubali kwamba ni mtoto mpaka sasa hivi. Na maneno yote aliyokuwa anazungumza.
다는 말.
Mtu analala nje, anakunywa pombe huko, atahesabu kwamba bado ni binti mdogo, acha ujinga wewe.
꼴리리 꼴리리.
할머니!
Akaambia umeshakuwa sijui nani chumchum, eh?
우부랑 이라도 당하면
Akaambia kuwa mwangalifu. Unapokwenda pasina kujilinda na moto au maji, basi nguvu zako zitapotea. Ile nani yako itapotea pia. Na ile ikipotea itakuwa ni tabu. Sasa bibi yake mdogo ajui kwamba tayari kila kitu kimepotea.
그럼
Hana nguvu za kichawi, ile nani yake ya rose tint hamna.
뭐?
Akaambia hivi, kama kweli itatokea nguvu zitapotea,
마력이 싹 다 사라지면,
ni kitu gani ambacho nitakachofanya?
장밋빛이 사라지면
Na kama ile rose tint pia itapotea, hivi nitaonekana kama nimekufa?
그냥 저
Bibi akawa amesikia mazungumzo akasema hivi, yani itakuwa ni bora.
죽는 게 다행이지. 궁금해? 마녀가 마력을 잃었을 때 최후가 어떻게 되는지 직접 한번 눈으로 볼 테야? 성님, 너들이 아직도 상황 판단이 안 되는 모양인데.
Bibi akasema ni zaidi ya kufa, yani kama itakuwa hivyo.
어?
Alafu na bibi anasema kwamba
넘게 우리를 지켜주던 비밀의 문이
wewe fanya mchezo hii sehemu, alafu tujikute tunafukuzwa hapa, yani manake tutapotea moja kwa moja, kwa sababu
언제 어디서 우리의 뒤통수를 칠까 호시탐탐 노리던 그 인간들
hatutapata nafasi tena. Mambo hii sehemu tunatakiwa kuilinda, kwa sababu hii ndio yenye milango inatuficha na uchawi wetu, hakuna mtu anagundua kitu ambacho tunachofanya.
이 알량은
Sasa kama wewe binti utafanya mambo yako ajabu uje upoteze nguvu, mimi sijui kama itakuwaje.
뭔데?
Binti akamuuliza bibi yake, kwani itakuwaje hizo nguvu zikipotea?
세상에서 제일 다 어둡고
Basi bibi yake mdogo, bibi akamwagiza yule mdogo wake ambaye ni bibi yake mdogo na huyu binti hapa, akaambia bwana, akamuonyesha mtu mmoja ambaye alithubutu kumpenda binadamu, lakini mpaka dakika ya mwisho mambo alikuwaje. Kwa mfano, hawa wote ni watu ambao walileta mapenzi ya binadamu, matokeo yake wamekuwa ni ombaomba, wamekuwa ni vichaa, hawatamaniki,
분한지 여기가
wapo tu ili mradi tu wapo tu, mambo
어디인지 사람인지 그것도 아니면 짐승
basi inakuwa ni shida kwao.
그것도 모르는 상태로 처절한 비명과.
Kwa hiyo binti aliletwa kuonyeshwa tu mfano kwamba baadaye nguvu zake zikipotea itakuwaje, atakuwa kama watu, hakuna mtu atatambua hasira yake nini, kwamba alikuwaje, hatoheshimika hata kidogo. Kwa mfano kama anayekuja yeye ni bonge, akija wenzake wote wanakacha, akichukua chakula anakula kibabe sana. Anaitwa Yeoki. Yeoki pia na supu iko hapa, kunywa hii, manake tumekuletea, kunywa. Yeoki akishashiba anakacha, ana ukichaa wake. Yeoki alikuwaga ni mchawi, akampenda binadamu, matokeo yake basi binadamu akamsaliti, akawa kama hivi.
적에는 전국을 뒤흔드는 최고의 소프라노였는데
Umeona eh?
부르는 아리아 한 소절 듣고 안 우는 인간이 없었다.
Basi ni sehemu ambako unaweza kuwa hapa, yani una uchungu hata kulia inashindikana. Unaona, kwa sababu hakuna mtu anayefahamu kwamba,
배신.
yani kwa kifupi ni kwamba binadamu ni wasaliti.
몰랐겠지. 마력이 다 빠지도록 지가 그 인간을 사랑했다.
Alikuwa hajui kwamba wanawake au binadamu wako vipi, huyo mwanamke akampenda.
브레이크가 없은 게.
Na ni kwamba kwenye mapenzi kuna kuwaga kuna break. Kwa hiyo hutaki kuanzisha swala la mapenzi, unaweza kuwa kama Yeoki. Unaona eh? Sababu yake ya maradhi yake na ukichaa wake na jinsi anavyoonekana ni kwa sababu alimpenda binadamu tu. Na hii ni kwa sababu haya hayajatokea, hakuna haja ya kushtuka bibie, usiogope. Wakati huo kumbe binti ya kwake ameshatokea, kwa sababu wewe si bado utaendelea kuongea na Miso, au itakuwa ni ngumu kwa sababu unaogopa akikusaliti mambo yako na wewe atakuwa kama ya kina Yeoki. Unaona eh? Lakini akamwambia bi mdogo, hebu sema.
전에 할머니가 그랬지.
Bibi alishazungumzaga kwamba kuna wachawi ambao wapo, kama mchawi mmoja anamiliki duka la pawn shop.
너 누가 들으면 어쩔라 그래.
Kama mtu akisikia unaongea nini kuhusu sasa hivi, unaongea kuhusu nini wewe?
라는 거요? 애들 사이에서 금기시된 이름인 거
Sisi na hao wachawi wa duniani tofauti.
아니요?
Wale wanatumia black magic witch ambao ni exile black magic witch.
해결해 준다며.
Mbona semekana kwamba wanatatuaga matatizo?
이 수단과 방법을 게리지를 않은
Sawa, hatojali hata kama ni vipi, kwa mbinu na mipango mikakati wanaoitumia.
찾아가 그년이 어떤 년인지
Huko wanapendaga pesa, wewe una hela. Unataka kufanya kitu gani? Unataka kwenda kwao ili kwa ajili ya mapenzi haya kulinda uchawi wako, eh?
자도 꺼내
Tena bibi yako mkubwa akijua, basi utakufa.
또 너
Na utakufa tena. Maana yasemekana kwamba ulishakufaga kabla. Yaani utakufa tena wewe. Usiende kwa waganga wa dunia. Sawa? Kaa kimya, uchawi wako unakutosha. Kumbe binti uchawi wake hamna. Umeshaenda.
Namna ulivyoenda hatujui, lakini ni kwamba mahali kokote alishaambiwa kwa mahali kokote unapokwenda lazima kuwe kuna moto, kuwe kuna maji ili kulinda uchawi. Asa ile guest aliko kumeingia kule hakuna maji, kulikuwa kuna kahawa. Alipoagiza maji uchawi wake ukapotea.
줘야 저도 정신 차리고 조심을 하지.
Hali yake sio nzuri, kama vile haeleweki. Akaambia acha sote hivyo hivyo ili apate akili. Anatakiwa sote ili apate akili. Ndio jinsi bibi anavyosema. Yeye kumbe binti hayuko sawa, kwa sababu kweli aseme kwamba nguvu za uchawi alizokuwa nazo hamnaga tena. Akaingia kwenye store, chumba cha siri ambacho basi wanahifadhi vitu vyao huku. Bibi anahifadhi vitu vingi sana. Akawa anatafuta kitu cha thamani kwa sababu alishaambiwa kwamba akienda kwa waganga wa dunia basi wale wanapendaga pesa sana. Je, hiyo pesa anayo? Basi akawa anatafuta kitu cha thamani na mambo ambacho anaweza kukichukua basi akakipeleka. Lakini hata hivyo akajaribu kutumia akili yake kwa ajili ya kurudisha uchawi ambao umepotea. Yaani nguvu zake za kichawi zilikuwa zimepotea, alikuwa anajaribu kuzirudisha namna hiyo. Alijaribu sana. Ni binti ambaye anaitwa Chon. Lakini anapojaribu kufungua mahali mara akajikata kidole. Akatafuta zaidi na zaidi. Akakutana na pleti za silver. Wauza vyuma huku kwetu wakipataga machuma chuma ya silver mjomba ni hela. Hasa kwa sababu hii ni silver ni hela. Hii plate ya silver hii. Basi binti anataka kuiba kutoka nyumbani kwa bibi yake ambaye ni mchawi na hataki ajue kwamba nguvu zake na binti zimepotea. Basi anajua mahali anakokwenda sasa kwa waganga. Sasa hawa waganga ambao tunawaona hawa, sasa tuangalie kwamba itakuwaje. Upande wa pili, huyu binti basi jamaa alimchukua na kumpeleka, anamrudisha nyumbani kwa sababu alikaa sana pale. Huyu director Manso Ntae yuko na yule binti anaitwa Seo Hankun. Anamuonyesha ile picha kwamba hii ni nyumba yake mpya.
얼마 전에
Ni jengo langu nilinunua sio muda mrefu sana. Sema kweli? Akamwambia ndio. Kwa hiyo kwa sasa hivi una nyumba? Akamwambia ndio. Ile nyumba wanakoishi wale wachawi ni nyumba yake na mshikaji hapa. Lakini sema mshikaji hajui kwamba hawa wapangaji wake ni wachawi. Wanauza vyakula na wateja ni wengi. Akamfungulia mlango, anataka kumsaidia binti, akasema
어울리지?
bado sijua mtu wa kuniheshimu hivyo. Huyu bwana alikuwa anapiga picha tangu sehemu ile alikokuwepo, bado anaendelea kupiga picha namna hii, hachoki.
아, 집 먹기 또 설렜네.
내 인생도 제대로 못 살고 있는 주제라 따뜻한 위로나 충고 못.
Basi kulingana na mambo yako na shughuli zako ambazo kidogo binti anafelifeli ovyo, anasema mimi sijaishi maisha yangu vizuri, kwa hiyo siwezi kukushawishi na siwezi kukushauri kwamba ufanyeje. Kunatakiwa mtu mwenye experience,
나보다 용감하잖아.
sawa, mtu ambaye na lakini ni kwamba mimi nimepambana kwa muda wa miaka 25 na sio jasiri, lakini naona kidogo anapiga hatua. Wewe ni mjasiri sana kuliko hata mimi, kwa hiyo utafanikisha mambo yako. Rudi kule kule ambako wanakuletea shida, endelea na shughuli yako, utakuwa maarufu. Bwana alikuwa anaendelea kuwapiga picha watu wawili. Sasa hebu angalia kizaazaa. Huyu binti leo anapeleka chakula, hana nguvu. Vile vyakula anavyobebaga, mlima wa vyakula, ni kwa sababu ana nguvu za kichawi. Leo ana nguvu, anashangaa shangaa. Shangazi yake akamchenchia.
원래?
Hiyo vyakula alikuwa anainua matrei yote ya leo. Ameshakwambia unatakiwa kujiweka busy wakati unapeleka vyakula. Akamwambia si na nyinyi mshaniambia kwamba niwe makini nisitumie nguvu zangu, binadamu akinijua basi italeta tabu. Kwa hiyo ni bora niwe hivi. Sasa hata kubeba kwenyewe inakuwa ni shida sasa hivi. Hana nguvu.
백문이
Ambaye nafikiri kwamba kumpigia pigia makelele zaidi ya mara 100 sasa kidogo anajifunza somo kwamba asionyeshe nguvu zake huko kwa binadamu.
겁먹어
Kumbe binti nguvu wana hawajui. Hata mimi sijui. Akaambia pamoja na kwamba ni swala ambalo unaliangalia sana, unalitilia maanani, lakini nafikiri kwamba bado hajapata jibu kwamba Kinachomsibu binti ni kitu gani?
있다고 뭐.
Siku zinakwenda, kumbuka, wanatakiwa kumlipa yule jamaa dola milioni 100. Kama itakuwa ni ngumu, basi kuna namna nyingine. Uchali tuliko tumemwona ametoka mbali na sasa yuko hapa. Unaona? Anaangalia picha yule binti analetaga vyakula. Yule binti amebeba vyakula, picha yake anayo kwenye kompyuta hapo.
나 글쎄 못한다.
Mimi sijui bwana.
대체 수업
Mimi sifanyi hivyo tena. Mara ngapi utabadilisha?
아니라 정말 할아버지가 와도
Hebu acha mimi nifanye mimi mwenyewe bwana, mimi siwezi kufanya hivyo. Sitafanya hivyo bwana.
쓰리 말이야.
Hawa watu vipi? Mbona wananipa mshahara wa matisho hivi? Wanafikiri kwamba mimi ni pushover nini?
아, 잘 하고 있었는데.
Huyu jamaa kumbuka alihamia hapa kwenye chumba hiki. Siku hiyo anakuja kila mtu alikuwa anamuona ananuka kama unakumbuka. Unaona? Basi akaenda kutafuta chakula akaingia mtaani. Huko mtaani akamwona binti anamuita auntie.
이모다.
Auntie alimuomba mpelekee chakula siku ile lakini hakwenda. Siku ile alivyokuwa anaingia yuko kwenye taxi alimpigia simu. Sawa. Asa binti ana tabia kurukaga huku, sema leo akagundua hana nguvu. Alikuwa anataka aruke hapo apotee. Nguvu zake za kichawi hamna, kwa hiyo hawezi ruka. Jamaa yuko nyuma. Alikuwa anataka mkwepe apite sehemu ambako jamaa simfuate fuate, lakini ikabidi azunguke. Kazi yake imekuwa ngumu. Akamwambia, lakini shangazi, wewe ni mgonjwa, hataki kuongea naye kabisa.
아프긴 내가 어디가 아파요.
Hivi mgonjwa, mimi ni mgonjwa?
이거 뭐 잘하잖아.
Mbona ulikuwa unataka kuruka pale na matrei yako? Ina maana kwamba uko fiti sana au?
소리하고
Wewe unaongea kuhusu nini wewe?
이모 무슨 일 있었지?
Kuna jambo limetokea nini?
일은 무슨 일이.
Jambo limetokea.
아, 분명 있었어.
Akaambia labda jambo limetokea.
나 국밥집 영업시간을 늘리질 않나.
Mbona hataki kuniletea chakula huyu Queen of Delivery? Malikia wa kupelekea watu mamsosi hujanipelekea. Au alafu hii dunia imebadilika kweli kweli kwa sasa hivi.
네, 세상에.
Tangu kipindi nimeenda Mayaya mpaka kwa sasa hivi nimerudi, sio 10%, 20%, vyote tu viko karibu karibu tu. Vyakula vimepanda bei.
다른
Inakuwaje mmeongeza bei mara mbili? Akaambia siende ukanunue sehemu nyingine.
그래서
Akaambia si kama hivi ninunue chakula sehemu nyingine.
이제부터는 이 컵밥으로 연명하기로 했어.
Basi kwa sasa hivi nitaishi kwa staili. Binti akamwambia ni sawa.
듯 2인분
Na ile staili yako wewe, huyu jamaa akiletewa msosi mara moja anataka uonekane kama ni chakula mara mbili.
아니,
Na gharama zake za kumpandishia mpaka gorofani utafikiri unahudumia wote, kumbe ni mmoja.
아, 이모! 이모!
Anataka chakula kingi manake. Manake kuna watu wakifika hotelini ukimchotea chakula na ukwambia niongezee bwana, utafikiri ni sahani mbili. Binti ameshamaliza kazi yake, mara kwa ghafla akutana na binti.
아직도 안 갔어요?
Bado hujaondoka tu.
누가 들으면 내가 이모 기다려.
Akamwambia acha bwana, watu wakisikia kwamba eti siondoka watafikiri kwamba alikuwa anakusubiri wewe. Dada akasema basi poa, ngoja nipotee.
이모, 이모.
Hebu subiri, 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 subiri.
그러면 이 SMP도 볼 거.
Kula basi bwabwa.
오늘 믿기로 강한 예수가 영원히 빨아먹는 아주
Akasifia biashara fulani hivi. Akaambia director ma huyo,
근데 그쪽은 왜 샀어요?
si ndio maana umenunulia hivi vyakula huko akina director ma. Akaambia ladha yake ni nzuri. Akaambia basi poa.
또 샀어?
Vipi mbona umechukia kwa sababu nimesifia chakula kutoka sehemu nyingine? Wewe nimekupa oda hutaki kuniletea chakula. Oya. Bado aliendelea kumfuatilia binti huyu. Unaona eh? Binti uchawi wake umepotea. Sijui kwamba utarudije, na ana mpango wa kupeleka ile plate ya silver aipeleke kwa mganga maarufu. Kwa nini na mazumuni ya namna ya kurudisha nguvu zake, kwamba kuna wataalamu wa kurudisha nguvu. Unaona mambo haya? Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 8. Basi uko kupiga bao na sehemu ya 9 ya picha yetu tamu kabisa. Unaona? Wanaita The Crazy Love. Angalia mambo haya. Sauti ya mkali mtaalamu DJM pamoja na wataalamu kama Mafia, wanajiita Mafia Empire. Yani hivyo, yani si mchezo. Karibu sana, au sio? Hakuna tatizo. Tumia namba hizo hapo, mambo yanakuwa sawa. Yep.
9 inafuata. Karibu.
사실 이 세상에